Nikushukuru tu kwa wewe ambao umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kujua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Elias Simon. Kitambo kuliko kuna watabiri wanajimu, naweza nikanasema watu ambao wenye utambuzi kwenye masuala ya nyota na ufahamu tofauti tofauti juu ya masuala ya tafsiri katika maisha yetu ya kila siku. Leo niko na moja kati ya mnajimu ambaye kazi zake zinaonekana na anatarajia mambo mengi sana juu ya mwaka 2020. Nitakwenda kuongea naye vitu vingi sana na nitakwenda kupata naye taarifa nyingi sana kupitia mwaka unaoanza, na imani utajifunza swala zima sana kupitia unajim. Anaitwa Ramadhani Yahaya, moja kati ya watu nguli sana kwenye mambo ya unajim. Kwanza kabisa, habari ndugu?
Salama ndugu mtangazaji.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hivi unajim ni elimu ambayo ipoje? Nahitaji kujua kwenye hilo swala, maanake mwisho wa siku nahitaji kuweza kupata pia elimu.
Ndio. Unajimu ni elimu ambayo naweza nikazungumzia kwa tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Watu wengi wanafikiria unajimu labda ni nguvu fulani, lakini hapana, labda za kama vile za kiuchawi, za kimiujiza. Unajimu si nguvu za kimiujiza. Unajimu ni hesabu ambazo naweza nikasema mtu anapozaliwa tayari anakuwa na tarehe yake, na namba yake ya mwezi na mwaka aliozaliwa. Ina maana tayari ameshatengeneza katika unajimu. Unajimu umetengenezwa katika miezi 12. Ina maana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Na kila mwezi una siku 30. Kwa hiyo hakuna mwezi ambao zaidi ya 12. Ina maana ukishazaliwa tu uko ndani ya unajimu. Kwa hiyo unavyotakiwa kuishi, unatakiwa usitoke ndani ya ile unajimu. Ile tarehe yako ya kuzaliwa ndio kama njia, way, ni reli
Samahani, umesema kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
kila mwezi.
Lakini vipi juu ya mtu aliyezaliwa tarehe 31 sasa?
Saa tarehe 31 ile inakwenda ipo, maana mwezi ya kinajimu mwisho ni 30. Tarehe 31 tayari ukija ukijazia tunaijia katika mwezi unaofuatia ule mbele, yani mbeleni kwake. Unaikuta tayari tunajua sisi kama wanajimu tunajua jinsi ya kuweza kuibajeti ni vipi. Lakini siku uliozaliwa tarehe yako ile na namba yako unakuwa ndo njia yako ya kupita. Kwa hiyo kama utafuata taratibu yako unajimu moja kwa moja, hauwezi kukwama sehemu yote. Utashangaa mambo yako yanakwenda kuwa mazuri tu. Watu wengi wanaona wanapata misukosuko, kukumbana na mikosi. Kwa hiyo unajimu ipo kwamba hii ni mikosi, hii ni bahati. Ila ukifuata unajimu, unajimu ndio unakuongoza kwamba tarehe fulani mwezi fulani kuna hali hii itakutokea. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana nayo hali hii, yatakiwa usimame uwe hivi. Watakiwa uvae nguo za design hii, watakiwa uwe katika hali hii ili sio madhara makubwa. Tarehe fulani muda fulani kuna bahati itakuja. Ili bahati ile iweze kuja kwa kiwango kile, unatakiwa usimame hapa, ukae hapa, ufanye hivi.
Umeniambia kwenye kazi yako pia off camera umesema ni miaka 6 sasa hivi ndani ya tasnia hii ya utabiri. Na umesema pia moja kati ya watu ambao umefanya nao kazi na amekufundisha ni marehemu Sheikh Yahya. Unakumbuka nini na kitu gani ulijifunza kwake?
Kitu ambacho kikubwa kwake mimi kujifunza ni kuwa mkweli. Yaani unapokuwa unafanya unajimu, usiangalie mtu anakuambia nini. Angalia wewe umeona nini. Sheikh Yahya watu walikuwa wakimbeza, lakini mwisho wa siku yanatokea yale yaliyozungumza. Kwa hiyo kwenye unajimu, yani usiangalie mtu amesema nini kwako. Maana unapokuwa watabiri mtu, unaweza kukutabiria kitu, alafu tukashindwana kabisa kuna utabiri. Wewe ukaona mimi sifai, sina kitu. Lakini ukweli utabaki kuwa nini? Ukweli. Watu wengi wanapotaka kumwambia mtu kitu, wanataka kumwambia kitu mtu afurahi. Mimi ninapotaka kukwambia wewe kitu, huwa na base wewe nikwambie ili wewe ufurahi. Kumbe tofauti ni vile. Kwa unajimu haipo, yule mzee alikuwa anasimama sehemu ya ukweli, akisema hiki kitafeli, kitafeli kweli. Ingawa kwa wakati ule watu watamzodoa, watasema mzodoa, watamcheka, wataona mzee kapotea, lakini ukweli utakuja kusimama.
Turudi sasa, kitu gani unataka kutabiri au kufanya unajim kwa mwaka 2020?
Kwa mwaka 2020 mimi napenda kutoa utabiri wangu kwanza kabisa kwa masuala mazima ya kisiasa. Yaani watu watarajie kwamba siasa safari hii itakuwa tofauti na wanavyofikiria wao. Maana kila mtu anajua kwamba siasa itakuwa katika hali gani, lakini kwa wakati huu unaokuja ni wakati wa uchaguzi. Tukizungumza mambo ya unajimu kikweli sipendagi kuzungumzia sana siasa, lakini nasema kweli kidogo nikidokoa. Safari hii siasa watu itakuwa tofauti na wanavyotarajia. Yaani siasa zote zinafanyika, lakini safari hii itakuwa ni ngumu, ni ngumu kuliko wanavyofikiria watu. Na ugumu wake hautakuwa katika hali ya vurugu kama wanavyotegemea, naweza kusema, ila tu kila mmoja ajue kwamba itakuwa ni ngumu katika upande wake, sivyo wanavyotarajia watu miaka yote.
Okay. Kwenye tasnia nyingine?
Tasnia nyingine labda naweza nikasema kutatokea mapinduzi ya kwenye sanaa. Kwa swala kama muziki, umeelewa. Watu wategemee kutokea vitu vikubwa ambavyo vitafanywa na watu wadogo.
Yaani kunatokea watu wadogo ambao watapata nguvu kwa muda mfupi, umeelewa, tofauti na walivyozoea watu. Yaani kuna watu wataanguka wasanii wakubwa na kuna wasanii wadogo wataamka, lakini kwa bambu tu tunasema bambu kama ni kipindi cha mpito tu, alafu utarudi katika sehemu yake.
Okay. Okay. Hivyo tu viwili.
Viko vingi, viko vingi, lakini sasa nikasema kutokana na muda pia nao pia
Viko vingi. Muda unaruhusu, lakini tunaweza tukaendelea, maanake mwisho siku watu wanahitaji kujua.
hivyo naweza nikasema vingi tutavizungumza mbeleni, kwa sababu hii kama tulivyosema pale leo ni mwanzo na tunaandaa vitu, lakini vitu viko vingi zaidi, kwa sababu naweza nikasema kwa leo siwezi kuzungumza vitu vyote kwa sababu pia sikuwa na maandalizi ya kutosheleza, kwa sababu ni ghafla mno.
Okay. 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 Okay.
Lakini naweza nikasema tutakapokuwa tayari kwa muda mwingine tutakutana mimi na wewe, tutaandaa programu ambayo itakuwa ni nzuri, ambayo tutakuwa ni kipindi cha endelevu cha kuweza kuelimisha watu juu ya unajimu.
Okay. Okay. 2019 ni mwaka ambao umeleta taswira gani sana kwenye swala la unajimu?
Ni mwaka ambao kwa kweli umeleta taswira ambayo ni naweza nikasema kwa upande mwingine ni tofauti na tulivyotarajia. Miaka yote tunatarajia unajimu huwa unakuwa ni sehemu kubwa, lakini mwaka huu naweza nikasema unajimu umeshuka. Ukiangalia karibu wanajimu wote ambao wanaotoka magazeti, maana naweza nikasema mimi naweza nashika nafasi kidogo, lakini ukiangalia watu wote waliokuwa wanatoa unajimu wengi wameanguka. Kwa hiyo unajimu inaonekana hii inapoteza nguvu.
Okay. Kwa hiyo bado una nguvu.
Nguvu ipo. Nguvu ipo kwa sababu
Hivi nimekusoma sana kupitia page ya Dimba. Dimba. Ni page ngapi ile Dimba unapatikana?
sijaangalia ya saba, lakini inapatikana peji ya Dimba.
Ya 7 kitu kama hicho. Okay.
Kwa hiyo nasema imeanguka kwa sababu gani? Watu wengi tumetoka katika, yani ukiangalia wenzangu wengi waliokuwa tunakuwa nao, nimebaki mimi, labda na mtoto wa Sheikh Yahya na wengine, lakini kuna wengi wameachia achia unajimu.
Okay, okay.
Na ile inakuja kutokana na kwamba naweza nikasema labda kwa vitu vingine unajua sio kuvizungumzia sana kwa sababu haviko wazi, lakini vinazuia vitu vingi sana.
Okay. Sawa. Turudi sasa kwa kuzungumzia unapatikana vipi na matarajio yako ni yapi kwa mwaka 2020?
Matarajio yangu kwa mwaka 2020 ni watu kupata mapinduzi zaidi ya kinajimu.
Okay.
Yaani hivi ndo tumeanza na safari hii tutaenda mbele zaidi katika masuala ya unajimu. Tunataka watu wajue unajimu ni nini.
Okay.
Na tunapatikana katika masuala ya kupatikana labda contact zangu, sehemu ninayoishi. Mimi nyumbani kwangu kabisa ambako ni kwetu ni Tanga, sehemu moja wanaita Segela, mbele kidogo pana kitu kinaitwa Hale.
Okay.
Ukiteremka hapo ndio nyumbani, ukiulizia tu bana nataka kwa mnajimu Ramadhani haya ndege, umenipata, ndio nyumbani kwetu.
Okay.
Hapo ndo nipo. Kwa Dar es Salaam hii hapa niko Magomeni Kagera hapo ndo nafanya shughuli zangu na ndio ofisi yangu ilipo.
Okay.
Ukitaka kunipata kwa namba zangu za simu ni 0652 54 54 62. Hii ukipiga muda wote iko hewani.
Okay. Okay. Tumalize sasa mwezi wa kwanza, utaleta taswira gani katika tafsiri ya watu katika miezi yao, labda mtu aliyezaliwa Januari na mwezi huu ni wa Januari, unampa ubashiri gani?
Mtu kwanza kabisa, mtu aoze wa Januari, tunarudi katika utawala wote, maana mpaka sasa hivi katika utawala nyota inayotawala ni ya mbuzi. Yaani ahakikishe kwamba mambo yake yote yeye anakuwa ni mtu wa kipaumbele.
Nyota inayotawala ni ya mbuzi.
Mpaka sasa hivi hii ni tunasema ni Capricorn.
Kimaana gani hapo umeniacha?
Kila mwezi nimekwambia miezi 12, kila mwezi una nyota yake. Na mwezi unaanza tarehe 20 mpaka tarehe 20. Umeelewa? Tarehe 20 mpaka 19, tarehe 20 mpaka 18, hivyo hivyo inakuwa ziko hivyo. Kwa hiyo sasa hivi bado ni nyota ambayo inatawala sasa hivi ni ya Capricorn mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza.
Hapo ni ya 12.
Ya 12 ambao ni mbuzi. Kwa hapa watu wengi watarajie kwamba wana nyota hii wasijiweke nyuma. Yaani unavyoona nyota ile ilivyo, inavyokuambia kwa gazeti, chukua picha ya yule mnyama, alafu mtafute mnyama yule mtaani ana focus gani? Basi ndio focus yako unatakiwa utumie uliokuwa nayo. Kwa ukimkuta simba, tafasiri samaki anaishi vipi?
Kama samaki je?
Samaki ni mjanja, ashikiki, ni mtu wa chenga chenga sana. Kwa hiyo wewe pia atakiwa mambo yako na shughuli zako ziwe zinaendana na yule jinsi alivyokuwepo.
Okay.
Yaani kama ni simba, simba ni mtu, ni mnyama ambaye anajiamini. Yeye ana focus, huwa haogopi. Basi na wewe pia takiwa uwe vile vile, kwa sababu unapokuwa huogopi ndio nyota yako inapata nguvu.
Kwa watu wa Scorpion.
Watu wa Scorpion kama alivyokuwa nge. Nge Scorpion ile na hili sana napenda kuweka wazi. Mtu mwenye nyota Scorpion kwanza ni mtu ambaye kwamba anatakiwa, kifupi tunasema anatakiwa afanye kazi za uhalifu, yani watu hatari hatari. Umeelewa? Na tena mtu huyu Scorpion kidogo ni hatari sana kufanya naye jambo, kwa sababu alivyo automatic mwenyewe anakuwa ni mwizi, mwibaji, mtu wa kuchukua chukua vitu, kungatangata, yani vile alivyo yule mtu. Yaani ukifanya naye jambo lazima uumie. Hata siku moja hawezi jambo kula kwake.
Okay.
Yaani mfano labda nikwambie kitu. Mtu mwenye nyota ya Scorpion Anaweza kuingia sehemu akafanya uhalifu kinyota, alafu akapotea na asikamatwe na wala watu wasimtafute. Lakini mtu mwenye nyota ya ng'ombe akifanya uhalifu atafutwa mpaka uvunguni. Yaani hiyo ndio ilivyo.
Bila shaka mtazamaji Mtanzania Digital, na imani umeweza kujifunza mengi sana kupitia mnajimu huyu anaitwa Ramadhani Yahaya, na mambo mengi sana kupitia elimu ambayo anayo juu ya unajim. Umeweza kujifundisha mambo mengi sana kupitia interview hii hapa. Tumalize sasa, labda swali la kizushi. Mwezi wa kwanza mpaka wa 12 kuna nyota tofauti tofauti. Kwa hiyo mwezi wa pili utaleta taswira gani sasa katika maana?
Mwezi wa pili kinyota, kwa wale ambao naweza nikasema mwezi wa pili huwa lazima wakae katika sehemu ambayo naweza nikasema taswira zao ni watulivu, umeelewa? Na wao wawe hivyo kama walivyo watulivu, kama ilivyo kwa nyota yao. Yaani ni mtu ambaye mambo yao wasiyaweke sana wazi, kwa sababu specialist anakuwa yako wazi. Yaani watu wao mambo yao hayafichi. Kwa hiyo wakijaribu tu kuficha mambo yao basi watafanikiwa.
Okay.
Kwa sababu nyota yenyewe ya mwezi wa pili yuko wazi, ndoa haina mfuniko. Kwa hiyo unapokuwa mambo yako tayari yako wazi, ukijaribu kuyafunga tu ni kama umefanikiwa.
Okay. Kwa mwezi wa 10?
Kwa mwezi wa 10 ndio tuliozungumza hapo nge. Kwa hiyo huyo naye ni Scorpio, naye madhara yake ndio nilokuambia kwamba ukifanya naye jambo ukaenda kujua utaumia tu.
Okay.
Yaani huyu hata iwaje.
Okay. Okay.
Yaani yeye, lakini kwa upande wake yeye mwenyewe akifanya vile nyota yake inavyotaka ni lazima afanikiwe.
Okay.
Ambapo moja wapo ni kuumiza watu.
Okay.
Kwa hiyo asipofanya kuumizwa automatic inarudi kugeuka kuwa kwake.
Okay.
Yeye akiwa mwema itamrudia yeye. Ya maumivu aliyokuwa anataka ayatoe itamrudia yeye mwenyewe.
Okay. Tumalize sasa, kitu gani unataka kuambia watazamaji wa Mtanzania Digital?
Mimi nataka kuambia watazamaji wa Mtanzania Digital kwamba waangalie sana, wafuatilie unajimu, kwa sababu unajimu hakuna kwenda kurogwa, unajimu hakuna kusema una uchawi, unajimu uko relax, unaonesha moja kwa moja nini ufanye na nini uweze kupata mafanikio.
Okay.
Yaani hakuna njia kusema kwamba eti labda kuna uchawi hapa nini. Wenyewe unakuelekeza kabisa ukiufuata.